Wakenya, Waafrika, watu kutoka nchi za Afrika, watu kutoka nchi tofauti tofauti, ambao wote walikuwa wanaishi kwenye nchi ya United States of America, kimewaramba. Kimewaramba, nikisema kimewaramba namaanisha kwamba zile sheria 50 ambazo zilisahihishwa ama ziliwekwa saini siku ya kwanza ya ofisi ya Donald Trump, ambaye alikuwa ameahidi tayari ya kwamba ataweka saini ama ataweka ama atageuza sheria takriban 100, na mpaka sasa zile sheria ambazo alisema atazigeuza ama atazisaini kwenye siku zake 100 ndani ya ofisi, tayari siku ya kwanza yeye kuketi ndani ya ofisi ameweka saini 50 takriban. Na hapa tunataka tuongelelee kuhusu hizi tatu ambazo ndio zinatuhusu kwa njia moja au nyingine kama watu kutoka East Africa, kwa sababu kama hapo awali tulivyokuwa tunajua ya kwamba watu wengi sana hata kutoka Kenya, kutoka nchi za Tanzania, Uganda na what we call Burundi, nchi za East Africa na nchi zingine tofauti pia bado vile vile, sio Afrika peke yake, walikuwa kuna ule uzoefu ya kwamba endapo utakuwa mjamzito ama endapo mke wako atakuwa mjamzito, basi unampeleka zake Amerika ama unatafuta njia yoyote ili aweze kwenda zake Amerika apate kujifungua kule, yani United States of America aweze kujifungua kule, na once akishazaa kule, automatically yule mtoto atakuwa na citizenship ya Amerika kulingana na ile sheria ambayo siku zote ilikuwepo tangu hiyo sheria ilikuwa 1868, mwaka wa 1868. So Trump has ordered the overturning of birthright citizenship in United States of America. Hiyo ni sahihi ambayo ameiweka, ambapo sahihi kama yule yoyote ambaye alizaliwa Amerika, wale Wahindi wa Afrika, name them, name all those people who were born in Africa, yani wale wote ambao walizaliwa Afrika, waweza wataja wote, uambie ya kwamba chao kiko motoni kimeharibika, kwa sababu ametuambia live ya kwamba bana, kama umejipata umezaliwa Amerika ndo ukapata uraia wa Amerika, yani umejipata umezaliwa Amerika ndio ukapewa ule uraia wa Amerika kwa sababu umezaliwa tu Amerika, basi we gonna overturn that citizenship na uendelee kukaa hapa ama tukuregeshe kwenu, lakini wewe sio Mwamerika, kwa sababu hapo awali sheria ilikuwa inasema kwamba endapo utazaliwa Amerika, kama wewe ni Mkenya na umezaliwa Amerika, basi utapata citizenship ya Amerika, na bado vile vile ukirudi zako Kenya una right wewe ya kuclaim citizenship yako ya Kenya, of which utakuwa na dual citizenship ambayo itakuwa wewe ni mraia wa Amerika na bado vile vile wewe utakuwa ni mraia wapi wa Kenya, of which utakuwa unajivunia uraia, yani uraia mara mbili, of which hapa imetenguliwa. Donald Trump amesema hakuna huo upuzi tena kuanzia leo. So it is what it is. Wale wote ambao wako kule wajipange sahi, it's either uregeshwe nyumbani ama it's either uendelee kuishi pale, lakini ujue utaishi pale ukijua ya kwamba wewe uraia wako umetoka. Sasa hii sheria haijaanza kufanya kazi, lakini ni sheria ambayo imekuwa tayari, yani ameiwekea, yani amesahihisha tayari, ameweka saini ya kwamba it's what I want to do. So it is what it is. Washapata habari, sisi habari tuko nazo. Je, hao wako nazo? Washazipata? I'm very mature. Sheria pili ambayo imewekwa, ambayo watu wengi watafurahia, watu kidogo watachukia, ni sheria ya ushoga. Sheria ya ushoga ama LGBTQ ambayo ndio ilikuwa ni sheria yenye inataka kuharibu ulimwengu, nitasema hivyo. Kwa wale ambao hawapendi huu pumbavu, nitasema wamefurahia hivi, kwa sababu Donald Trump ameingia kwenye ofisi na akaweka saini ya kusema kwamba Amerika watu ambao tunawajua ni watu aina mbili na aina moja peke yake ambaye tutawapardon. Amesema hivyo, yani watu aina mbili ni mme na mke, mme na mke peke yake ndio tunajua. Yani it's either you be a boy or you be a girl, yani it's either you be a man or you be a woman. Those are the only sex we have. Story na gender, amesema hapa, in case of anything we don't consider genders, we go consider sex. It's either you are man or woman, that's all. Hakuna story yote. Na akasema kwamba he gonna pardon those shemale. Wajua kuna wale watu ambao Mwenyezi Mungu ameomba hivyo tayari, sio makosa yao, kwa sababu kuna watu ambao wameumbwa, yeye ni mwanamke, umbo lake kabisa ni mwanamke, matiti, uso, tabia zake, sauti yake, utajua kabisa huyu ni mwanamke. Lakini maskini ukimvua nguo ama ukimtoa nguo unapata ako na mpenga.
Yani ako na maumbile ya kiume, yani kwenye sehemu zake kule, nafikiri nimeeleweka, kwenye sehemu zake zile za siri ako na maumbile ya kiume na yeye ni mwanamke. Sasa mtu kama huyu atakuwa categorized kivyake mwenyewe, kivyake, yani kwa ufupi. Na ile masuala ya kwamba sijui ati kuwe na right ya kwamba mme na mme waweze kuoana, Trump amesema hiyo from today mke na mke waweze kuoana, sijui ati mke na mme wanaweza aka date, sijui mke akamuoa mme from that. Yani Trump ameingia ofisini na amegeuza hizo vitu zote. So ile sijui LGBTQ, sijui I have my right, sijui my pride, sijui nini na halas halas, kuisha hiyo story imefungwa. Trump amesema hiyo story hakuna huo ujinga tena. So we do congratulate Donald Trump for that, kwa sababu tulikuwa tunaona kabisa dunia inaelekea kubaya, lakini kwa hili, kwa kufungia ushoga ama kwa kufungia mashoga wasiweze kuendelea kufanya ushoga ndani ya Amerika, nafikiri ni jambo ambalo ni zuri ama ni jambo ambalo tunalifurahia sote. Pardoning 1,500 people who have been jailed since January 6th of 2021, when Biden won the election. Hii imekuja baada ya kwamba Donald Trump alipokuwa wakati ule anapigania kampeni ili aweze kurudi kwenye uongozi. Alipokuwa Donald Trump ataka kurudi kwenye uongozi after election, huyu jamaa ambaye anaitwa Biden ambaye ndo rais ambaye ametoka, Donald Trump aliweza kusema kwamba ameibiwa kura. Hivyo basi wale wafuasi wa Donald Trump waliweza kufanya maandamano of which waliingia kwenye miji mikuu ya Amerika na kufanya maandamano mpaka kufika kwenye parliament na kujaribu kufanya maandamano of which polisi ama wale ambao wanafaa kuchukua sheria ndani ya United States of America waliweza kushika watu wote ambao walikuwa wanafanya maandamano kwa ajili ya Donald Trump ili aweze kupewa haki yake kulingana venye mwenyewe kwa yasema kwamba ile kura ama ule mtiririko wote wa kwamba uchaguzi ambao ulifanyika wakati ule, Donald Trump alikuwa amesema yeye ameibiwa kura. Hivyo basi wale watu wote ambao walikuwa wamefanya demonstrations walichukuliwa wote na kufungwa ndani ya jela ili Amerika ikuwe na amani, ili Amerika itulie. Hivyo basi Donald Trump alivyoingia sahihi rasmi, amesema hawa watu wote 1500 waweze kutolewa gerezani na wawe huru kuanzia leo. It's an executive order ambayo ametoa, ambayo watu wengine ama marais wengine nchi zingine kiukweli kabisa huwa hawatoi hino order. Na hapa bado tunatukumbushana sisi kama Waafrika tukumbuke kitu kama hichi ambacho ama hii order ambayo Donald Trump ameitoa hapa ya kwamba watu 1500 wameweza kuachiliwa gerezani baada ya kwamba Donald Trump ameapishwa, na hii ni baada ya kwamba wale watu ambao walikuwa wamefungwa gerezani ni watu ambao walienda kudemonstrate kwa ajili yake yeye Donald Trump aliposema kwamba ameibiwa kura. So ladies and gentlemen, I'll remind you, I'm going to take you back to Kenya. I'm sorry to say so, but I'm going to take you back to Kenya ambapo yule ambaye tunamuita Raila Amolo Odinga since wakati wa Kibaki ambapo alisema ameibiwa, watu wengi sana waliuliwa, watu wengi walijeruhiwa, watu wengi walitiwa gerezani, lakini baada ya kwamba Raila Amolo Odinga amepewa cheo cha waziri mkuu, wale watu wote ambao waliumia, watu wote ambao wamekufa, watu wote ambao wako gerezani, hakuna kitu alichofanyia familia yao watu ama hakuna kitu aliyofanyia hawa watu wenyewe ambao wako gerezani mpaka leo. Na hata baadaye mara ya pili tena bado wakati wa Uhuru Muigai Kenyatta aliposhinda pia Raila Amolo Odinga alikuja pia na kusema kwamba yeye ameibiwa zile kura, na baada ya kwamba watu wamefanya demonstrations, wengine walifungwa jela, wengine wakauliwa, wengine wakajeruhiwa. Lakini Raila Amolo Odinga alipoingia kwenye serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta hakuna kitu chochote ambacho alifanyia hawa watu, na watu mpaka leo wako jela. The same thing happened with the same Raila Amolo Odinga ambapo alikuwa yashindana na Ruto, na Ruto aliposhinda ama Ruto alipotangazwa ya kwamba yeye ndo mshindi, Raila Amolo Odinga mwishowe alisema kwamba ameibiwa. Vile vile watu vijana wa Kenya wakaingia barabarani na kufanya demonstrations na kufanya mauaji makubwa sana, wengine wakafungwa jela, wengine wakauliwa, wengine wakajeruhiwa. Lakini Raila Amolo Odinga alipoingia ndani ya serikali ya William Samoei Ruto, mpaka leo kuna watu ambao wako jela, kuna watu ambao wamekufa, kuna watu ambao wameumia kwa majeruhi mpaka sasa tunavyoongea, na Na Raila Amolo Odinga hajachukua hatua yoyote kwa familia za hawa watu wala hajachukua hatua yoyote ya kuwatoa jela hawa watu ambao wamefungwa kwa ajili yake baada ya kwamba wameenda kwenye demonstration. So ladies and gentlemen, I'm just here to update ama I was here to update you on what is going on in United States of America, kwa sababu kuna kitu kingine ambacho tusikisahau pia. Kuna what we call the organization ambazo zilikuwa zimetoka America ambazo zilikuwa zinasaidia Waafrika na zinasaidia watu wengine nchi tofauti tofauti kama World Health Organization. World Health Organization ni kitu ambayo ilikuwa imeajiri watu wengi sana Kenya tunavyoongea, lakini sasa hii William au huyu jamaa ambaye anajiita Trump ameamua ya kwamba hiyo World Health Organization itakuwa haipati faida yoyote ama itakuwa haipati pesa yoyote kutoka Amerika. Yani Amerika watajitoa kwenye World Health Organization, watakuwa hawaifund, hawaipei pesa yoyote, kumaanisha hilo shirika litakuwa halina nguvu tena kama hapo awali ambapo lilikuwa linakuwa funded na Amerika. Na vile vile pia Trump kuna jambo ambalo amelisema pia kwa sababu ya vita ambavyo vinaendelea kwenye dunia na kusema kwamba wale watu ambao wanapigana wengi wao walikuwa wanapewa vifaa hapa Amerika, wanapewa vifaa bure bila kulipia, bila kufanya lolote. Kuanzia leo, kwa sababu mimi nimechukua uongozi wa Amerika, kuanzia leo mtu yoyote akitaka vifaa Amerika ili akapigane huko nje kando, lazima atoe pesa avinunue hivyo vifaa. Hakuna vifaa vya bure tena kuanzia leo, hivyo ndivyo alivyosema. Kama tunavyojua hawa watu walikuwa wanachukua vifaa vya bure, walikuwa wanapewa vifaa vya bure, ndio maana walikuwa wanapigana kule nje kiovyo ovyo tu na kuharibu dunia. Lakini saa hii Trump amewambia it's either mulipie ama hakuna vifaa, na hivyo basi it's good thing kama mwenyewe alivyotuambia kwamba yeye ameletwa kwa ajili ya kukomboa Amerika na yeye ameingia pale kwa ajili ya kukomboa Amerika, na yeye alikuwa yasema kwamba World War 3 ilikuwa iko karibu kuja, it was about to happen, ambapo wengi wenu mlikuwa hamjui ya kwamba how close it was, lakini kwa sababu mimi nimekuja, I'm going to make it stop. I'm going to stop the World War 3 which was about to take over, which most of you guys, you didn't know how close it was to take over. It is what it is. This is KG CHIPANDE, guys. Please make sure to subscribe, like and share this video.